Mwanafunzi utavuna nini? Zero. Ukicheza na mwanafunzi utavuna nini? Zero. Utavuna kufeli, si ndio? Ukicheza na mtoto utampoteza. Ukicheza na mtoto utampoteza. Ukidekeza mtoto uta nini? Utampoteza. Mtoto wako ndugu yangu, kama ni mbishi mbishi kidogo, mfinye kidogo, finye kidogo, ikilazimu mchape kidogo, mchape kidogo, lakini mfinye, mwadhibu kwa upendo, ukiwa na lengo la kumsaidia, sio kumkomoa, sio kumwajia. Jamani, kuna watu wakatili nyinyi. Eti mtoto kidogo amedokoa nyama kidogo, he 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 he, kilichofanyika pale, wamemchoma mikono. Jamani, ni haki kweli yenyewe mama? Nyama shilingi ngapi? 2000, si ndio? Mikono ile ya mtoto umelea mpaka leo hii unaamua kumchoma jamani. Kule Nzovwe eti mtoto ametumwa kwenda kununua sijui nini sijui, amebana change, kapoteza shilingi 200. Mzazi anaamua eti baba wa kambo, eti anaamua kumchoma mtoto wake na tairi la gari. Imetokea ndio Ifisi. Jirani alimtuma mtoto akanunua sijui nini sijui. Baada ya hapo mtoto yule akapoteza shilingi 200. Hey, yule jirani kasema mtoto atakuwa mwizi wewe, mimi nakuonya. Mwagia petroli mtoto wa watu. Choma mtoto wa watu. Jamani. Jamani, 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 jamani. Hapana, sio kwa kuadhibu namna hiyo. Muadhibu kwa upendo, muadhibu kwa kiasi. Ukimfinya kidogo, kwani kuna ubaya? Ukimfokea kidogo, kwani kuna ubaya? Mtu mwingine eti kumchapa mtoto unatumia ligongo likubwa, hapana. Muonye mtoto wako kwa upendo. Mtoto wako yule ndio future yako, ndio maisha yako ya baadaye. Sawa jamani? Wazazi, msiwaonee wivu watoto wenu. Msiwaonee wivu watoto wenu. Inawezekana mzazi pengine wewe ulifeli la saba, tumsifu Yesu Kristo. Unajua mimi sijui, sielewi kwa nini. Sijawahi kuona babu au baba anasema kwamba yeye alikuwa kilaza. Kila baba ukimuuliza, baba wewe ulikuwa na akili darasani? Ndio, mimi nilikuwa nakuwa number 1, nambari 1. Baba wewe msomi sana, mimi ndio msomi, mimi msomi kabisa kijiji hiki. Ulikuwa ngapi darasani? Nambari 1. Ulikuwa unapata wapi? Ngapi? 100 kwa 100. Nikifeli 99. Tena wanasema 99. Sasa baba, kama kijiji kizima baba alikuwa na akili, mbona hakina maendeleo basi? Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kiuhalisia baba ulitoroka shule wewe. Uliishia la pili. Lakini mtoto wako amefaulu la saba, usimuonee hivyo, mwambie aende shuleni. Usiende kuchukua posa za mtoto wako mapema, hapana, muache asome kwanza. Mwache asome? Mwache asome kwanza. Asome. Sawa jamani? Mwache asome. Tumsifu Yesu Kristo.